CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Afisi ya Msajili na Hakimiliki Zanzibar COSOZA kwa kushirikiana na Chama cha Filamu Zanzibar CHAFIZA wametoa elimu kwa wasanii wa filamu kuhusiana na hakimiliki pamoja na kutafuta soko la filamu. Halima Amewadi, kaimu mkuu wa kitengo cha elimu na uhusiano, afisi ya msajili ya hakimiliki, akiwa katika utoaji huo wa elimu, amewataka wasanii hao kushirikiana katika kazi zao.
Na mambo mengine tulikuwa tunawaelimisha wasanii jinsi gani ya kuweza kutoka katika kuitoa sanaa katika burudani na badala yake kuileta katika biashara. Vipi wanatakiwa wafanye ili kuileta sanaa yao katika biashara? Vipi watafanya kazi ambazo zitaweza kuuzika katika soko la kitaifa na la kimataifa? Lakini pia wajitambue, waweze kujitambua wao kama ni wasanii ama wabunifu wa hapa Zanzibar, nini wanatakiwa wafanye na nini wanatakiwa wakiache. Ni kuwataka tu hawa wasanii ama wabunifu wetu waweze kufuata yale yote wanayoelekezwa, na pia wawe na umoja na mshikamano, wawe na upendo, kwa sababu hichi ndicho kitu cha kwanza kitakachowatoa hapa na kuwapeleka kwengine.
Labda ikiwa nyinyi ni COSOZA, mna ushauri gani kwa wanafilamu hao ili wasivunjike moyo katika kazi zao?
Tunawaambia tu wasivunjike moyo, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, ni biashara kama biashara nyingine. Kama tunavyojua, hata ukiuza tungule, ukifanya biashara yoyote, kuna siku utaanguka, kuna siku. Kwa hiyo wasivunjike moyo, wajitahidi, wafanye kazi nzuri, wajitahidi, wawe na mashirikiano. Ni hayo tu.
Matarajio yenu COSOZA?
Matarajio yetu ni kwamba watayachukua yale yote tuliowafahamisha na kuyafanyia kazi, na baadaye kutoa wasanii wazuri tu wakubwa kama wenzetu wa nchi nyingine.
Hapa Biubwa Kombo Haji ambaye ni katibu wa Chama cha Filamu Zanzibar CHAFIZA amewataka wasanii kujiunga katika chama hicho ili kuwa na sauti moja.
Kwa upande wetu tumejitayarisha kuwa na kutengeneza soko la ndani ambalo litawagusa moja kwa moja wasanii wetu wa filamu. Soko letu la ndani tulichokizingatia zaidi kwanza ni kutengeneza tamasha la ndani la filamu ambalo litaweza kutukatanisha sisi wenyewe wasanii wa ndani ya Zanzibar. Lakini ukiachana na hilo, tunataka kutengeneza soko katika television kwa kukusanya na kuwa na nguvu moja kama wasanii wa Zanzibar, kwa sababu tutakapokuwa tunashirikiana kwa pamoja na kutoka na mkakati wa malengo ya aina gani, tutajua ni jinsi gani tunaweza kupambana kuweza kutengeneza soko la pamoja. Kutoka hapo maana yake tunaweza kutengeneza soko letu binafsi tofauti na sasa ambayo kila mmoja analalamika kwamba soko ndio changamoto ambayo tunakabiliana nayo kwa sasa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana ambazo tunakabiliana nazo, lakini ningeomba zaidi serikali iweze kutushika mkono kwenye mambo tofauti hasa ya kielimu, kwa sababu moja ya changamoto ambayo tunakabiliana nayo ni elimu ambayo watu wengi, yani wasanii wengi ambao hawaipati. Kwa hiyo tunahitaji serikali iwe na sisi kwa namna moja ama nyingine kuweza kusaidia wasanii wenzetu ambao bado hawajakuwa na ABCD ya vitu vyetu vya sanaa.
Changamoto za sanaa nazo zikaelezwa.
Kwa ushauri wangu kwa sasa, tunaomba viongozi mshirikiane na sisi katika hatua moja baada ya nyingine, kwa sababu ukiangalia katika sanaa, yani mpaka hivi sasa tulipofikia, hatujaona lengo lolote ambalo lilokuwa bora, na ambapo yani watu unaweza ukaenda zako kambi siku, wiki, mwezi, lakini kuna unaacha ile familia, lakini unakuta faida hauipati zaidi ya kupoteza muda na mambo ambayo hayaendelei, hatuoni faida yani mpaka sasa hivi. Yani kifupi naona tunapoteza muda na sanaa yetu hai.
Tunakutana na changamoto sana kuhusiana na wenzetu mjini, labda tumegawiwa, tunasema sisi watu wa shamba kwamba tumegawiwa matabaka, kwamba wa mjini wamekaa kama wa mjini na washamba tumewekwa kama washamba, na ikitokezea labda kwamba watu wa shamba nani watu wa mjini sore wanatualika Au tunapata mwaliko kwenda mjini kuhusiana na vikao, basi unakuta kwamba kule nao wa mjini nao wanakaa kimjini wao na washamba wanakaa kishamba yao wenyewe binafsi, kwamba unakuja kukuta kwamba ule muunganiko wa hawa wasanii manake unakuwa unakosekana. Unaitwa uende ukafanye kazi, lakini unapofanya kazi manake yule mtu wa mjini mwenyewe binafsi anamtafuta, kama anaona hapa pana tija zaidi, basi anamtafuta mtu wake wa aliyekuwa karibu wa mjini. Wewe wa shamba unakwenda unajiuliza, kwani mimi nimekuja kufanya nini hapa? Ni vitu ambavyo vinatupa changamoto nyingi sana, na ndio maana unakuta sanaa zetu za vijijini sisi zinakufa na sanaa za mjini zinakuwa, kwa sababu wanahuishana wao wenyewe binafsi. Haya matatizo kwetu kijijini hayaishi kama wao wenyewe wa mjini waliokuwa karibu na muundo wao wenyewe binafsi hawajakaa wakaunda taaluma ya aina yoyote. Vipi tuwafikishie watu wa mashamba ili tuweze kuwa katika kitu kimoja? Basi sisi tutakuwa tunafeli.
Ukweli tumepata mafunzo mengi sana na ni mazuri ambayo yametufanya sisi kama wasanii kuongeza kiwango cha elimu zaidi, kwa sababu wametusomesha vitu tofauti, hasa kujua haki zetu sisi kama wasanii, kujua tunatakiwa tufanye nini, kujua kazi zetu tunaenda kwenye ubora gani. Hivyo tumepata elimu nzuri ambayo inatusaidia sana.
Kwa kweli soko ni kwa hapa visiwani, soko ni bovu kweli kweli, kwa sababu ubovu wake unakuja kwamba usimamizi hauko imara, na usimamizi maana yake nini? Wasanii wengi bado hawaona ile taaluma tulivyozungumza mwanzo kwamba watu wataipeleka kazi zao. Lakini sasa kuhusu swala la soko na wasanii wakiendelea kupata hizi elimu, basi sasa hivi wameweza kuinuka na kuweza kujua kwamba tunafanyaje ili kuleta maendeleo kupitia masuala ya kisoko. Sasa mimi ningeiomba tu ama sehemu husika ni kama kwamba chama cha filamu, lakini pia na chama cha wasanii Zanzibar kuhakikisha kwamba inatengenezwa soko ambalo litaweza kuibua wasanii ambao wapo tayari kufanya kazi, lakini pia sio hapa nchini tu na nchi za ndugu zetu ama nchi za nje, ili kuweza kusambaza kufikia yale malengo ambayo wanahitaji kama wasanii na kuweza kufanikisha malengo yao.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salum.